Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Ali Khamis Muhamed akizungumza na Wafanya biashara Vitambaa amesema kutokana na kumaliza kwa mkataba huo, Baraza la Manispaa limewataka Wafanya biashara hao kuingia mkataba na baraza hilo itapofika mwezi Januari mwakani.
Mkataba umemaliza, hakuna tele kushtuana, jamani, mkataba umemaliza, tunaanzaje sasa? Sizungumzii nyinyi, nazungumzia wamiliki. Na shida manake tulitaka wamiliki waje, hii dhahama ambayo nawakuta, sijui kama mmefungiwa vipi, mmefungiwa? Ehe, maanake sisi tulikuwa tunawataka wamiliki, hawajaja wamiliki, tulikuwa tunangoja njia sahihi, wacha tuwafunge haya maduka. Tukiyafunga nyinyi mtalia, wale wamiliki watakuja, kwa sababu nyinyi mnawalipa wamiliki, hamtulipi si, hamnatulipa si, eh? Hakuna pasenti ambayo inakuja kutoka kwetu.
Wafanya biashara hao wakaelezea matatizo yao pamoja na kutaka kuimarisha mazingira ya kufanyia biashara ili kuondosha usumbufu kipindi cha mvua inaponyesha.
Natarajia inshallah Januari kufunga mkataba na manispaa ili tuwe tukalipe kule manispaa kuliko kwa na kwenda kulipa kwa tajiri ambaye tujengea.
Magari haya kutoka nyumba hii ya kaskazini yangeishia tu pale, nafasi ipo ya kutosha.
Hichi kitendo cha kutufungia maduka ni kwamba tayari sisi mshatufanya, mshatufunga na sisi, kwa sababu na sisi tunahitaji mahitajio yetu yanatoka pale.
Mkuu wa mapato wa Baraza la Manispaa ya Mjini Ali Shirazi Hassan amesema azma ya serikali kupitia baraza hilo si kuwakomoa wafanya biashara bali ni kuwapunguzia kodi wanazotozwa na wakandarasi hao.
Pata kujua pia muda wa mkataba baina ya taasisi na mmiliki wa jumuiya nani biashara Darajani. Iliana na kuona tufikia hatua nzuri na kutoa fatwa nzuri na kwamba imewavutia na wao wenyewe.
Awali baraza hilo lilikuwa limeyafungia maduka hayo ya vitambaa 32, lakini baada ya majadiliano kutoka waliyafungua maduka hayo kwa masharti walikubaliana. Kwa habari za biashara na uchumi, Shadia Mohamed, ZBC.